Tahfidh, Tahfidh, Tahfidh Online Madrasa yetu masomo ni bulbul, mudiri yumo Abu Mahir, elimu imo ilo jamii, nitahafidhi ilo kamil. Zako pongezi twakupatia, mkurugenzi kutuletea, nitahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia.
Naam, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wasallam, bila shaka tupo salama, walillahi alhamd. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala endelee kutudumisha katika afya iliyokuwa njema na kutuweka katika hali ya usalama. Hii ni Tahfidh Online Madrasa, kituo kinachopatikana nchini South Africa kwa lengo la kuweza kufundisha Qur'ani kwa rika zote kupitia njia ya mitandao ya kijamii. Leo ni tarehe 23 Shawwal 1447 Hijria, sawa na tarehe 11 Aprili 2026 Miladia. Karibu sana na leo insha Allah taala, ikiwa leo ni Jumamosi, tumekutana kwa lengo la kuweza kujifunza kitabu cha fikhi biidhnillahi alkarim kwa mustawa wa thalith ibtidaiya biidhnillahi subhanahu wa taala. Na kitabu hiki ni kitabu cha Mabadiul Fiqhiyya ala madhhabi al-Imam Shafi'i rahimahullahu taala biqalami al-Ustadh Umar Abdul Jabbar. Kwa hiyo insha Allah taala leo tutakwenda kujifunza kitabu hiki, na katika kitabu hiki tutakwenda kubainisha biidhnillahi subhanahu wa taala mambo ambayo pengine tunayaona yameandikwa katika kitabu. Tutatolea ufafanuzi tuweze kujua pia wanawachuoni wengine insha Allah taala wameyaelezea vipi, na kama itapatikana mambo ya ikhtilaf katika kitabu hiki biidhnillahi subhanahu wa taala. Kwa hiyo naomba wale ambao wapo katika hapa call waweze kufungua kitabu ambacho nimekituma katika grupu hapo. Naomba fungua kitabu ambacho nimekituma katika group. Fungua kitabu ambacho nimekituma katika group. Fungua hicho kitabu ambacho nimekituma hapo katika group. Haya, kitabu chetu hiki kinakwenda katika mfumo wa maswali na majibu. Kitabu chetu kinakuwa na mfumo wa maswali na majibu, yaani unakuwa kinafundishwa kwa mfumo wa swali alafu inakuwa ni jibu. Na katika hichi kitabu ukiona neno sin ujue hilo maana yake inakusudiwa ni swali. Sinun yani ni swali, sinun suali ni swali hilo. Alafu ukiona ni jim, sehemu imeandikwa jim alafu kuna dots mbili hizi, basi hiyo ni jawabu, maana yake ni jibu ya hicho ambacho kilichoulizwa huko juu. Kwa hiyo naomba tuanze hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sehemu ya kwanza inauliza mal islamu, ni nini maana ya Uislamu? Mal islamu, ni nini maana ya Uislamu? Huwa dinu alladhi, muallif anaanza hapa alivyouliza kwamba nini maana ya Uislamu, sema huwa dinu alladhi, Uislamu ni dini ambayo ba'atha Allahu bihi sayyidina Muhammadan sallallahu alayhi wasallam lihidayati nasi wa saadatihim. Ameanza kutafsiri nini Uislamu, anasema Uislamu ni dini ambayo sawa, afwan. Uislamu ni dini ambayo ba'atha Allahu bihi nabii sayyidina Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba ni dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma kwayo ama alimtuma nayo, ndiyo eh? Ehe, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam lihidayati nasi, kwa ajili ya kuwaongoa watu, wa saadatihim, na kufanya nini? Na kuwapa furaha, saada. Kuna anti yetu hapa anaitwa Saida. Saida inatokana na neno furaha, saadatihim, sawa sawa, eh? Kwa neno saada, nafikiri hata yeye mwenyewe ukimuuliza nini maana ya jina lako Saida, Anti Saida, nini maana ya jina lako unalijua? Hebu niambie nini maana ya jina lako katika Kiingereza ndo.
Wabarakatuh, Ustaz.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Saida.
Maana yake ni furaha.
Oh, furaha. Katika Kiingereza ndo tunasema happiness, happy.
Happiness. Yeah.
Haya, kwa hiyo dini ya Uislamu ni dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma kwayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kuwaongoza watu wa saadatihim, na kuwapa furaha katika maisha yao duniani na akhira, ili iweze kuwapa furaha. Mtu akiwa Muislamu, basi mambo yake yamenyooka huyo mtu. Kam arkanul islami, ni ngapi nguzo za Uislamu? Ni ngapi nguzo za Uislamu? Muallif anasema hivyo, ni ngapi nguzo za Uislamu? Sema arkanul islami khamsatun. Nguzo za Uislamu ni tano. Al-awwalu, ya kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia ya kwamba, ya kusema hiyo neno ashhadu an la ilaha illa Allah, kwamba na kushuhudilia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa, kushuhudia kwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya pili ni iqamu sala. Athani, ya pili iqamu salati, kusimamisha sala, yani kuswali swala tano. Athalithu, ya tatu, itau zakati, kutoa zaka. Arabiu, ya nne, saumu Ramadhana, kufunga mwezi mtukufu Ramadhan. Alkhamisu, ya tano, hajjul baiti lilmustati', kuhiji nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule mwenye uwezo wa kuhiji. Sawa. Haya, sehemu nyingine sema ma maana ashhadu an la ilaha illa Allah, ni nini maana ya kusema ashhadu hii an la ilaha illa Allah? Ni nini maana yake ya ashhadu an la ilaha illa Allah ni nini? Jim, jawabu nasema maanahu, maana yake yani a'taqidu anna Allaha, sawa sawa, ni kuamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala wahidun, ni mmoja, la sharika lahu, hana mshirika, fi ibadatihi, sawa sawa, katika ibada zake, wala fi mulki, wala katika ufalme wake. Yani katika mambo ambayo yanahusiana na ibada za Allah, Allah anapaswa kuamini, kuabudiwa peke yake bila kuwekewa na mshiriki mtu mwingine, I mean, kuwekewa mwingine wa kuweza kuabudiwa.
Maana yake hapa usimuombe asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala fi mulki, wala katika ufalme wake hakuna anayemsaidia Allah. Pengine kuziendesha mbingu na ardhi, hakuna anayemsaidia Allah. Hakuna anayemsaidia Allah subhanahu wa ta'ala kuwapa riziki viumbe wengine, hakuna. Yote ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ashhadu an la ilaha illallah maana yake mtu awe na a'taqidu, yani awe na itikadi, aamini ya kwamba Allah ni mmoja, hana mshirika katika ibada wala katika mambo ya ufalme wake, hana wa kumsaidia. Kuna watu wanajua kwamba kwa kuwa malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala wamepewa kazi mbalimbali, kwa hiyo watu wanajua watu ambao wana uchache wa elimu wanajua kwamba wanamsaidia Allah. No, wale hawamsaidii Allah. Sawa sawa, eh? Na haifai kuwaita kwamba ni wasaidizi wa Allah. Sio wasaidizi wa Allah, wale ni viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao wanatekeleza amri ya Allah kama wewe unavyotekeleza amri ya Allah, unasoma, unaswali, unatoa sadaka, si ndio eh? Unafanya hivi, unafanya hivi, yote ni amri ya Allah, maanake yapo ndani ya na wale pia kuna vitu ambavyo wameamrishwa wavifanye, kwa hiyo wanamtii Allah kwa kuvifanya vile vitu. La yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, hawamwasi Allah juu ya yale ambayo wameamrishwa na wanafanya kile ambacho wamefanya nini, wameamrishwa. Kwa hiyo maanake malaika si wasaidizi wa Allah, kwamba Allah labda hana uwezo. Hapana, Allah ana uwezo wa kumtoa roho kiumbe mmoja mmoja. Kumtumia malaikatul maut kuja kutoa roho haina maana kwamba Allah hawezi au Allah yupo bize sana na majukumu. No, Allah subhanahu wa ta'ala anawatumia viumbe vyake na wale wanatekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naeleweka vizuri eh? Kusema kwamba malaika Jibril alayhi salam ambaye ni malaikatur ruh, si ndio kiumbe ama amin, ndo malaika ambaye anakuja kutia roho katika viumbe, amin, katika anatia roho viumbe vikiwa katika matumbo ya mama zao, maanake nakusudia wanadamu. Haina maana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amechoka yule kumuumba ama ameshindwa kumwekea roho ama amefanya nini. Hapana, yule malaika ameteuliwa kwa lengo la kuweza kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kama wewe unavyoona kwamba unaswali, kwani unavyoswali swala zako Allah ana shida kwamba ukiswali inamnufaisha Allah? Haimnufaishi chochote. La yazidu fi mulkihi hamdul hamidin wala yanqusu shay'an kufrul kafirin. Shukru shakirin, wewe umshukuru Allah utakavyomshukuru, lakini haimuongezei chochote wala haimpunguzii chochote fi ibadati wala fi mulki. Naeleweka vizuri eh? Haya. Swala lingine ni sin sualun ma maana ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ni nini maana ya neno hili ashhadu anna Muhammadar rasulullah? Maana yake anasema maanahu, maana yake a'taqidu anna sayyidina ama sayyidana Muhammadin sallallahu alaihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maana yake ni kwamba kuamini, a'taqidu kwamba naamini anna sayyidana Muhammadar rasulullah, ya kwamba bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani? Rasulullah, yeye si kiumbe tu wa kawaida, bali ni mtume wa Allah, lijamii lkhalqi, kwa viumbe vyote. Sawa sawa eh? Wayajibu ta'atuhu ta'atahu ama ta'atuhu, na ni wajibu kumtii yeye fima amara, kwa kila kitu ambacho amekiamrisha. Wa tasdiquhu, na kuamini yale ambayo aliyoyasema, si ndio? Wa tasdiquhu fima akhbara, kuyaamini yale ambayo aliyoyasema, aliyoyakhabarisha. Ametuambia sisi tufunge labda Jumamosi na Jumapili, amini Jumatatu na Alhamis, basi unaamini, si ndio eh? Lakini pia ametuambia tufanye hivi, unaamini. Yaani Isiwe unaweka dhana na fikra kwamba huyu anaamua tu alete vitu katika dini. Hapana. Maana yake kuvisadikisha vile ambavyo akhbara, alivyovitolea habari, alivyovisema. Ndiyo eh? Allah subhanahu wa ta'ala amemtumia mtume wake sallallahu alaihi wasallam kufikisha ujumbe wa Allah, wajtinabu maanaha anhu, na kujiweka mbali vile ambavyo alivyovikataza. Sawa sawa eh? Kwa hiyo kujiepusha na yale ambayo aliyoyakataza. Naeleweka vizuri eh? Ehe. Haya, ma maana iqami salati, nini maana ya hili neno iqami salati? Tuliona hapo katika nguzo eh? Kwa hiyo muallifu anasema, mtunzi wa kitabu anasema jim jawabun maanahu, maana yake, si ndio eh? Maana ya kusema kusimamisha swala tano maana yake ni nini? Fi'lu salawati alkhams, ni kusali swala tano za faradhi, kusali swala tano za faradhi. Sasa masalawatu lkhamsu, ni zipi hizo swala tano ambazo ni za faradhi? Sema hiya ni asubhu, sala ya subuhi, dhuhur, adhuhuri, asr, alasiri, maghrib, magharibi, wal ishau na isha. Sawa sawa eh? Haya, madha yalzimu qabla salati, madha yalzamu qabla salati, ni nini kinachotakiwa kufanyika kabla ya sala? Jambo la lazima ni lipi? Yalzam qabla salati alwudhu. Jimu hiyo kwamba kinachotakiwa kufanyika kabla ya swala ni kutawadha, kuwa na udhu. Kabla hujaswali lazima uhakikishe una udhu. Sinun, swali kam furudhu lwudhui, ni ngapi faradhi za udhu? Mambo ya lazima katika udhu ni yapi? Alawalu, ya kwanza, aniyatu, nia. Sawa sawa eh? Jambo la kwanza uwe na nia, umeelewa? Athani, jambo la pili, ghaslul wajhi, kuosha uso. Thalithu, ya tatu, ghaslul yadaini ma'al mirfaqaini, kuosha mikono miwili mpaka kwenye viwiko ama vifundo vya mikono. Arabiu, ya nne, mashu ba'dhi rasi, kuosha kichwa ama kupaka maji kichwa. Eleweka vizuri eh? Kupaka kichwa. Alkhamisu, ya tano, ghaslu rajulaini arrijlaini ma'al ka'baini, kuosha miguu miwili mpaka katika vifundo. Alkhamisu ya sadisu, ya sita, atartib, ni kuweza kufanya mpangilio sasa. Kwa hiyo haya ni mambo ya faradhi ambayo mtu akiacha udhu wake unakuwa haupo sawa sawa. Kumbuka kuna mambo ya sunna katika udhu, labda pengine mfano tu mtu kusema bismillah, hii ni sunna ya udhu. Kama mtu ataiacha, manake akasahau labda kuisema, si ndio eh? Kwa kuwa hili ni jambo la sunna katika udhu, si la lazima, basi udhu wake utaendelea kuwa sawa. Lakini katika faradhi za udhu akasahau mtu kuweza kuosha uso, akaja kuosha mikono miwili, manake huyu udhu anatakiwa akaurudie. Manake katika faradhi ya udhu, katika mambo ya faradhi katika udhu, manake mtu akiacha udhu wake haukubaliki. Ila kuna mambo ya sunna ambayo mtu akiacha udhu wake bado upo sawa sawa. Kwa hiyo ndio maana imekuja faradhi za udhu, maanake mambo ya lazima mtu kuweza kuyafanya. Sasa katika hiki kitabu kinaelezea Nia ni kuweza kuitamka kwa maneno, lakini kwa mujibu wa wanawachuoni wetu, nikimzungumzia wanawachuoni kama Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya na Ibn Kathir na wanachuoni wengine wa Ahli Sunna wal Jamaa, wao misimamo yao haikubali kwamba nia inapaswa kuweza kutamkwa kwa maneno. Wanasema mfano Ibn Kathiri rahimahullahu ta'ala, yeye anasema kwamba kutamka nia kwa maneno yani ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya. Kwa hiyo wanawachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa hili jambo wamekuja kulikemea, na kwa kuwa sisi pia tunafundisha kwa misimamo yao, inapofika kipengele ambacho kina ikhtilafu kidogo, ni vyema tukaweza kukizungumza. Ma niyatul wudhu'i ni ipi nia ya udhu? Hiya nawaitu raf'i alhadath alasghar. Kwa hiyo hapa hakuna haja ya kusema. Wanawachuoni wa Ahlus Sunnah wal Jamaa wamekubaliana ya kwamba hakuna haja ya kuitamka nia kwa maneno, as long as kwa kuwa unajua nini unakwenda kukifanya. Unajua unatia udhu kwa ajili ya swala, unatia udhu kwa ajili ya kuoga janaba, unatia udhu kwa, huna haja ya kutamka directly maneno moja kwa moja kwa uwazi. Kwa hiyo hiki kipengele tutakiruka kidogo. Mal hadathul asghar, ni ipi hadathi ndogo? Wa kullu ma yubtilu alwudhu. Jamani, tupo pamoja? Tupo pamoja ndugu zangu? Au pengine salamu alaikum. Ili katika kumbe.
Ya, uli katika kitambo.
Sasa kwa nini hamjanitumia?
Kama dakika.
Kwa nini hamjanitumia ujumbe?
Ustadhi, na network imekutoa. Ulikuwa huko kabisa hewani.
Ungenitumia. Hapana, ungenitumia ujumbe, ungenitumia ujumbe.
Oh, samahani hatukujua. Naona network imekutoa.
Muda mwingine simu labda inakuwa ina jam kwa sababu kwenye kompyuta bado mimi nipo online.
Basi kulikuwa off kabisa huko kabisa. Network imekutoa.
Nilishia kipande gani?
Hapo ulikuwa ngoja nifungue tena. Ulikuwa hapo hapo mwanzo tu.
Anyway, kwa kuwa swali somo lipo recorded.
Za nguzo za ukasoma mambo ya swala. Swala. Ana aliswala. Ukamaliza ya swala ukawa swali la pili tu. Kwa kwenye swali la pili mwalimu.
Haya, kwa kuwa kitabu kipo recorded na itakuwa YouTube, hakuna neno mtakwenda kufuatilia, tuendelee hapa. Kwa hiyo tupo katika sehemu inayosema mal hadathul asgharu. Angalia hiyo sehemu please. Na simu kama inakuwa imekatika mnakuwa mnazungumza na kadhalika. Ndio maana nikasema wanafunzi msikae darasani kama mabubu. Mtu unakaa kuanzia A mpaka Z hata uitikii unakaa tu kimya. Hii mimi nashindwa kufahamu kwamba watu wanasikia ama hawasikii. Mtakwenda kufuatilia kwenye YouTube. Kwa hiyo angalia sehemu inayoonyesha hapo mal hadathul asghar. Tafuta hiyo sehemu. Mmoja japo awe anaitikia, ama mmoja hata anasema mwalimu hapo rudia. Lakini watu mmekaa kimya tu kimya.
Ni peji hiyo, ustadhi, ni peji hiyo hiyo ama the same page?
Peji ya 8.
Peji
Fungua peji ya 8.
ya 8. Ya.
Na wengine sidhani kama hapo darasani hapa, nafikiri wengine saizi wanaosha vyombo.
Tuko mwalimu.
Watu wanakunywa chai wapo darasani. Yaani nyewe elimu mnaichukulia kawaida sana. Aha.
Tushafunga page 8.
Haya, angalia sehemu ina katika peji 8, swali la kwanza, swali la pili. Angalia swali la pili hapo. Mal hadathul asgharu.
Ah, tumepaona.
Haya, mal hadathul asghar ni ipi hadathi ndogo?
Ni ipi hadathi ndogo? Ni ipi? Tukisema hadathi ndogo nini tunakusudia? Mal hadathul asgharu, ni ipi hadathi ndogo? Ndio eh? Wa kullu ma yubtilu lwudhua, hadathi ndogo ni kila kitu ambacho kinachoharibu nini? Kinachoharibu udhuu wa mtu. Sawa sawa eh? Hadathi ndogo ni kile kitu ambacho kinachoharibu udhuu. Hiyo ndo hadathi ndogo, kama kujamba. Hiyo ni hadathi ndogo ambayo inaharibu udhu. Kutapika. Naeleweka vizuri eh? Haya, huwa kullu ma yubtilu lwudhu. Ma alladhi yubtilu lwudhua, ni kitu gani ambacho kinachoharibu udhu? Ni kitu gani ambacho kinachoharibu udhu wa mtu? Anasema alladhi yubtilu lwudhua khamsatun, vinavyoharibu ama vinavyovunja udhu ni vitu vitano. Cha kwanza, alawal, cha kwanza nini? Khuruju shay'an min ahadi sabilaini, kutokwa na kitu chochote kile katika njia mbili, katika moja ya njia mbili, aidha iwe mbele ama nyuma. Sawa sawa eh? Athani, ya pili, zawalul aqli, kupoteza akili. Zawalul aqli, kupoteza akili, yani akili yako ikapotea kabisa, aidha iwe kwa kulala, kwa kuchanganyikiwa, kwa kuzimia, ama kwa namna yoyote ile, lakini akili ikawa imepoteza, kwa maana umepoteza kabisa kumbukumbu, hukumbuki chochote, basi wewe udhu wako umeharibika. Athalithu, ya tatu, annaumu, kulala. Arabiu, ya nne nini? Lamsul mar'ati alajnabiyya, kumgusa mwanamke ambaye ni mahram, asiyekuwa mahram, ambaye anafaa kuolewa na mwanaume huyo. Alkhamisu, ya tano, lamsul qubuli, kugusa tupu au duburi, sawa sawa, bibatinil kaffi, kwa maana yake kugusa tupu sehemu za siri, kwa maana ya mbele ama ya nyuma, bibatinil kaffi, sawa kwa kutumia kiganja cha mkono ama kutumia tumbo la mkono. Sasa hapa tumesoma kipengele kinasema lamsul mar'ati alajnabiyya, kumgusa mwanamke ajnabia kunatengua udhu. Sasa kauli hii ya madhhabu ya Shafi kidogo ina ikhtilaf, naomba nielezee, na pia huko juu nimeelezea kuhusu swala la nia, yaani tunaelezea vitu ambavyo kidogo baadhi ya wanawachuoni wengine wa Ahlus Sunna wal Jamaa wao wamekuja kutueleza, kwa sababu sisi msimamo wetu ni Ahlus Sunna wal Jamaa na tuna wanawachuoni ambao wamekuja kutuongoza katika hili. Kwa hiyo katika hili msimamo ama wenye nguvu, msimamo wenye nguvu wa Ahlus Sunnah wal Jamaa katika swala la kumgusa mwanamke hakuvunji udhu moja kwa moja, isipokuwa ikiwa kwamba huyu mtu ambaye aliyeguswa ametokwa na shahwa, sawa, ehe, au mtu pengine ametokwa na kitu, udhu wake haupo, sawa sawa eh? Mfano Imamu Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, yeye asema wasahihu anna lamsa nisai la yanqusu lwudhuu mutlaqan, kwamba usahihi ni kwamba kumgusa mwanamke hakuvunji udhu moja kwa moja. Na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anasema walam yathbit ani nabii sallallahu alaihi wasallam annahu tawadda min lamsi an-nisa, ya kwamba haijathibiti moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alitawadha kwa sababu ya kumgusa mwanamke. Yaani katika kumgusa, kama utamgusa katika hali ya matamanio, katika hali ya shahwa, si ndio? Hii itavunja udhu wako moja kwa moja. Lakini kama atakuwa amemgusa katika hali ambayo si ya matamanio, let's say barabarani, masokoni, muuzaji pale wa duka ni mwanaume, ni mwanamke, na wewe aliyekwenda ama mwanamke amekwenda Amekwenda kununua kitu dukani na muuzaji pale ni mwanaume, na yeye katika kumpatia pesa bahati mbaya akagusana, udhu wake bado upo. Kwenye daladala, si ndio? Ehe, kwenye daladala amepanda mtu daladala ama tukutuku mnaita, ama mapira matatu sijui mnaitaje, si ndio? Amepanda kwenye gari yani, alafu akagusana mule katika mbanano wa gari, si ndio? Je, hii inaondoa udhu? Haiondoi udhu kwa sababu haujagusa katika nia ya matamanio, badala yake ni kwa format nyingine. Kwa hiyo hakuondoi udhu moja kwa moja. Haya, na hapa khamis labs, kwa hiyo kugusa pia tupu ya mbele au nyuma, hii inaondoa udhu. Hiya mal mar'atu al-ajnabiyya, ni yupi mar'atu al-ajnabiyya? Ni mwanamke mahram ni nani? Mwanamke asiyekuwa mahram ni nani? Hiya allati, huyu ni mwanamke ambaye
Potea tena basi.
Au nisikii? Nasikika hapo? Nasikika? Kama kuna mtu ananisikia niambie. Leo mtandao, Allahu almusta'an. Nasikika hapo eh?
Naam, rudi sasa.
Shukran. Haya. Hiya allati, kwa hiyo tunasema mal mar'atul ajnabiyya, mwanamke ajnabiyya ni yupi? Sawa sawa eh? Mwanamke ajnabiyya ni yupi? Hiya allati, mwanamke ajnabiyya ni yule ambaye la yuhramu nikahuha. Sawa eh? Ni yule ambaye haharamishwi, si ndio eh? Aharamishwi ni mwanamke ambaye tunasema kwamba la yuhramu nikahuha ni yule ambaye hakatazwi, la yuhramu, la yahrumu nikahuha liajli nasabin au radha'in au musaharatin. Sawa sawa eh? Ni yule ambaye hajaharamishwa kumuoa kwa sababu ya nasab au kwa sababu ya kunyonya au kwa sababu ya musahara, si ndio eh? Ehe, au kwa sababu ya masala mazima ya ndoa. Kwa hiyo huyu ni mwanamke ambaye haharamishwi kuolewa. Naeleweka vizuri eh? Yaani mwanamke ambaye anaruhusiwa kuolewa. Huyu ndio mwanamke ajnabia ambaye unaweza ukamuoa. Huyu ndio mwanamke ajnabia. Naeleweka? Ehe. Ila kaka yako haruhusiwi kukuoa wewe kwa sababu ni mahram, ni mwanao, ni mtu ambaye wewe umeharamishwa kumuoa ama kuolewa. Huwezi ukaolewa na kaka yako, huwezi ukaolewa na baba yako, huwezi ukaolewa na babu yako, ndio eh? Huwezi kuolewa. Kwa hiyo maanake mwanamke ambaye ni mahram, I mean mwanamke ajnabia, afwan, mwanamke ajnabia ni yule ambaye hakatazi kuolewa kwa sababu ya masala mazima ya nasab, ama kwa sababu pengine ya masala mazima ya kunyonya, ama masala mazima ya ndoa na kadhalika. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo huyu ukimgusa kwa kuwa unafaa kumuoa, manake mwanaume akimgusa mwanamke wa aina kama hii kwa scenario niliyoisema, manake udhu wake unatenguka. Nasikika? Haya, sin swali lingine nasema madha yalzamu almutawaddi idha arada an yusalli, ni kitu gani ambacho kinamlazimu ama cha lazima kinachotakiwa kwa mwenye kutia udhu anapotaka kuswali, kitu gani afanye? Yalzamuhu taharatu malabisihi, anayetia udhu anatakiwa aweze kufanya mambo yafuatayo. Ya kwanza, taharatu malabisihi, kusafisha nguo zake, si ndio? Aweze kusafisha nguo zake, wa makanihi, na sehemu anayosalia ile, si ndio? Aweze kuhakikisha ipo safi, minan najasati, kutokana na najisi, isiwepo najisi. Wa satru auratihi, afunike uchi wake. Wastiqbali alqiblati, aelekee qibla. Wa maarifatu dukhuli alwaqti, ajue pia kuingia kwa wakati wa swala.
Kwa hiyo mtu ambaye anatakiwa anataka mwenye kutawadha akiwa anataka kuswali anatakiwa aweze ajue kwamba yalzamuhu taharatu malabisi, anatakiwa ama yalzamuhu, anatakiwa aweze kusafisha nguo zake. Lakini sio nguo tu, hata mwili unatakiwa uwe tahara, usiwe na najis. Mtu anatakiwa ajistiri uchi wake. Ndio kuna wanawake leo anaswali na kinguo kifupi eti kwa sababu yupo ndani. Mwanamke anaswali shingo inaonekana kwa sababu yupo ndani. Mwanamke anaswali nguo imembana, anaswali na kisuruali eti kwa sababu yupo ndani. Allahu akbar, mtihani. Kwa hiyo aelekee pia kibla na ajue wakati pia wa swala. Usiswali swala ya dhuhuri unakuja kuiswali saa 2 asubuhi, hiyo sio dhuhuri hiyo. Swala ya alasiri unakuja kuiswali saa 5:30, hiyo sio hiyo. Kwa hiyo ajue pia dukhuli alwakti, ajue muda wa kuingia kwa hiyo swala. Man najasatu, jamani nasikika? Haya, man najasatu ni nini maana ya najis? Ama ni nini najis? Ni zipi najis? Najisi ni nini? Nasikika jamani? Haya, hiya damun walqaihun walqai'un walkhamru walkalbu walkhinziru walbaulu walghaitu warrauthu.
Ndio,
Sawa sawa, eh? Najis katika hiki kitabu ameeleza ni kama damu, qaihun, usaha, walqai'un, matapishi, alkhamrun na khamri, yani mvinyo ama pombe hiyo tunasema, walkalbu na mbwa, walkhinziru na nguruwe, walbaulu mkojo, walghaitu na nini kinyesi, warrauthu na maji ya jeraha, tunasema usaha yani. Sawa eh? Ah, umeeleweka hapo eh? Mal auratu, nini uchi? Uchi ni nini? Jibu anasema auratu rajuli, uchi wa mwanaume nini? Ma baina sirra warukba, surrat warukba ni kati ya kitovu na goti. Huo ndo uchi wa mwanaume. Wa auratu lmar'ati, na uchi wa mwanamke, jamiu badaniha, ni mwili wake wote, illa alwajha, isipokuwa uso, walkafaini, na mikono. Sawa sawa eh? Sasa mwanamke actually suala la mwanamke katika kipengele cha uchi, yeye maana yake sehemu zake ni aura, ni badaniha, jamiu badaniha, mwili wake wote isipokuwa uso wake na kafaini, isipokuwa uso wake na tunasema hivi viganja viwili vya mikono eh? Hiyo ndiyo kafaini. Kwa hiyo mwanamke hizi sehemu ameruhusiwa kisheria kuzionyesha, lakini sasa kuna wanawake wanazionyesha mpaka sehemu ambazo sio hizo. Sasa hivi hakuna tena stara, wallah. Mtu anavaa nguo ndani, nguo ya ndani inaonekana, yaani amevaa nguo lakini bado yupo uchi. Ona mtihani huo eh? Kwa hiyo ni mtihani ambao wanawake wanapaswa sana kuweza kuutazama huo. Yaani sasa hivi katika wanawake 100 karibu wanawake 85 hawajistiri. Wewe fuatilia tu, Hizi nguo zinazotoka sasa hivi hizi pashkuna, sijui mnaita pashmina, sijui pashkuna, vijora, abaya inamchonga mwanamke, yani kheri angekuwa amekaa tu ndani. Subhanallah, nguo inamuonyesha mpaka nguo ya ndani aliyoivaa, yani nguo inaonyesha mpaka nguo ya ndani amevaa rangi gani, nyeupe, nyekundu, bluu. Mtu amevaa nguo ina mpasuo, yani amevaa amejistiri, halafu hapa mbele hapa papo wazi. Wenyewe anasema fundi kasahau kushona hiyo. Hatari wanawake nyie, hiyo fundi kasahau hiyo inaitwa fundi kanisahau kunishonea. Umeelewa eh? Yaani mwanamke sasa hivi hatazami stara, anatazama fashion. Naona mtihani huo. Wewe unaweza ukahisi umejistiri vizuri, lakini upo uchi na kwa Allah unaandikiwa madhambi. Unavaa nguo, maziwa yako yanaonyesha kabisa nguo imebana, yani imebana mwili inachonga. Na Allah watu wengine amewajalia maumbile mashallah, wengine wana matumbo makubwa, wengine wana sehemu za miili yao ni kubwa, kwa hiyo unakuta zinaonyesha mpaka hatari. Kwa hiyo kuweni makini sana mnapokuwa mnanunua nguo. Stara ya mwanamke wa Kiislamu ni ile nguo ambayo ni bugabuga. Unajua bugabuga? Bugabuga ni nguo ambayo haionyeshi chochote katika mwili wa mwanamke, ni pana kubwa, bwanga. Mbona zipo hizo? Ila sasa hivi mtu anaenda kununua kitambaa laini laini kile, amevaa hijabu, nikabu na nini kila kitu. Ama mwingine anaenda kununua gauni. Jamani, gauni si stara ya mwanamke. Gauni unaenda kununua linakubana kuanzia kwenye mbavu, linabana mpaka huku nyuma, gauni limebana, lina muinuko hapa. Allahu akbar! Hii siyo stara, ndugu zangu katika imani. Stara ya mwanamke ni nguo ambayo ni kubwa, nyeusi. Hii ndio stara ya mwanamke. Kila mtu unakuta kaenda kununua nguo nyeupe, nguo nyekundu, nguo ya njano, ina mapambo, ina maua, ina maurembo urembo. Yani mifumo ya kikafiri sasa hivi imekuja kutuharibia sana mama zetu, dada zetu, wake zetu. Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze. Leo hii mtu kumnunulia useme kwamba bwana, nimekununulia nguo ya Idi hii, nimekununulia hijabu kubwa ama hijabu na nikabu yake nzito ambayo haionyeshi. Wewe unafikiri, alafu kuna kitu kinaitwa pashmina, pashkuna, sijui pashmina. Mtu atakuelewa kweli? Hakuelewi. Kwa hiyo imekuwa sasa hivi ni mtihani, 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 mtihani mkubwa sana. Wanawake wanadhani wanajistiri, lakini hakuna bado stara, hakuna. Watu hawawezi kujistiri. Watu sasa hivi wametengenezewa mfumo wa kimagharibi. Soko la nguo sasa hivi limeingilia mifumo ya Kiislamu. Hakuna tena sasa hivi stara. Mtu anavaa abaya, abaya lina mtandio wenye kumeremeta, abaya limepasuliwa, abaya lina kitambaa ambacho kinaonyesha, yani kitambaa softi. Na mtu ndani anavaa tu na kisuruali kamaliza. Kwa hiyo hii siyo stara. Stara ya mwanamke wa Kiislamu ni nguo ambayo ni pana, ambayo haina urembo, ambayo ni nyeusi. Hii ndiyo stara sahihi ya mwanamke wa Kiislamu. Mata waktu as-subhi, wakati wa asubuhi ni upi? Min tului. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnavaa vijora, jamani, vijora wavalieni waume zenu, msitoke navyo nje. Magauni wavalie waume zenu nje, mkitoka jistirini vizuri. Vaa, tafuta hijabu zako tatu ambazo ni pana, ambazo ni nzito, ambazo hazionyeshi, ambazo hazibani mwili wako na kuukaza. Vaa. Lakini maalasaf sasa hivi mwanamke wa Kiislamu kadondoshea kimtandio chake, kavaa na kinini chake kijora, kamaliza. Kavaa na gauni lake, kamaliza. Gauni limebana vibaya mno. Mtihani sana. Kila siku nyinyi wanawake jibadilikeni. Wanawake nyinyi ndio mmekuwa chanzo cha fitna katika ulimwengu. Muogopeni sawa Allah subhanahu wa ta'ala.
Mata waktu subhi, wakati wa asubuhi ni upi? Maana huko tumetazama huko katika mpangilio wa swala kuna salatul fajr ama salatu subhi, eh? Min tului alfajr ila tului shams, wakati wa sala wakati wa alfajiri ni upi? Hiyo alfajiri wakati subh ni upi? Nasema min tului alfajiri ni pale inapoanza kuchomoza kwa alfajiri mpaka jua linapofanya nini, ila tului shamsi, mpaka jua linapochomoza. Hiyo ndo yani hiyo asubuhi ndio imekuwa imeisha. Kwa hiyo unapoona tu jua linaanza kuchomoza, basi ujue moja kwa moja ya kwamba hiyo asubuhi imeshaisha. Mata wakati dhuhuri, wakati wa dhuhuri ni upi? Ili mtu aweze kuona kwamba dhuhuri ni swala ya dhuhuri imekuwa imeisha. Anasema min zawali shamsi, sawa sawa, eh? Min zawali shamsi ni pale ambapo linapoanza kuanzia jua kupinduka, ila an yazida dhillu kulli shay'in an mithlihi, mpaka kivuli cha kitu kiwe sawa na kimo chake. Ndiyo, kivuli cha kitu kiwe sawa na kimo chake. Mfano, wewe ukijitazama kwenye kivuli cha adhuhuri, maana yake ili ujue kwamba adhuhuri hapa ndo inakwisha, wakati wa dhuhuri umeisha. Tazama kivuli chako kiwe sawa sawa na wewe kimo chako. Nafikiri watu wa mahesabu wanaweza akatuambia ni saa ngapi, saa 8:30 au saa 9:30. Mata waktu al-asri, wakati wa al-asri ni upi? Nasema min khuruji wakti dhuhuri ila ghurubi shams. Sawa sawa, eh? Ni kuanza kutoka kwa wakati wa dhuhuri mpaka jua kuzama. Kwa wakati wa dhuhuri unapoisha mpaka jua linazama, hiyo ni asri. Manake asri inakwenda kuisha pale jua linapokuwa limefanya nini? Limezama. Inaeleweka vizuri, eh? Haya, inshallah nafikiri tuishie hapa, alafu next time biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutakuja kuendelea tuone wakati wa maghrib na nyakati zingine biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tuishie hapa kwa siku hii leo. Kama kuna mtu mwenye swali, lakini muhimu kwa wale ambao hawajasikia pengine, basi ninaomba sana muweze mkasikilize darsa hilo kwenye YouTube. Kuna mtu yeyote mwenye swali na anatamani kuweza kuuliza? Kama hayupo basi tunawashukuru na Allah subhanahu wa ta'ala awakinge, awalinde, awahifadhi, awape kila lililokuwa zuri katika maisha yenu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum, shukran jazila.
Imo ilo jami nitahafidhi ilo kamil, zako pongezi twakupatia, mkurugenzi kutuletea, nitahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Uzuri wake uso mithili, Masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, ni tahafidhi nambari wani. Tahfidhi Madrasa ni madrasa njema, imefungua kurasa, twende hima na kusoma. Hiki ni kipya kitasa na mlango wa chuma, acheni vya kwenu visa, tahfidhi iko vyema. Alilmu nurun bihi larwahu mushriqatu, waljahlu narun biha larwahu tahtariqu. Waj'al madarikaka fil ilmi muttasi'an, tablugh bihi almajda fi dunya wa fil qidami. Alilmu yurfa'u manzilata al-insan wa yuzayyinuhu baina al-akhlaqi wa zaman. Fatlubhu fi shababi qabla al-haram, fahuwa zadul aqli wa nurul qalam. Alilmu yuhyi alquluba idha matat, wa yujalli dhulmata idha sadat. Tahfidh, Tahfidh Online Madrasa. Tahfidh, Tahfidh, Tahfidh Online Madrasa yetu masomo ni bulbul, mudiri yumo Abu Mahir, elimu imo ilo jamii, nitahafidhi ilo kamil. Zako pongezi twakupatia, mkurugenzi kutuletea, nitahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, ni tahafidhi nambari wani. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, ni tahafidhi nambari wani. Tahfidhi Madrasa ni madrasa njema, uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, ni tahafidhi nambari wani. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, ni tahafidhi nambari wani. Tahfidhi Madrasa ni madrasa njema, imefungua kurasa, twende hima na kusoma. Hiki ni kipya kitasa na mlango wa chuma, acheni vya kwenu visa, Tahfidhi iko vyema. Alilmu nurun bihi larwahu mushriqatu waljahlu narun biha larwahu tahtariqu. Waj'al madarikaka fil ilmi muttasi'an tablugh bihi almajda fi dunya wa fil qidami. Alilmu yurfa'u manzilata al-insan wa yuzayyinuhu baina al-akhlaqi wa zaman. Fatlubhu fi shababi qabla al-haram fahuwa zadul aqli wa nurul qalam. Alilmu yuhyi alquluba idha matat wa yujalli dhulmata idha sadat. Tahfidh, tahfidh, tahfidh online madrasa. Tahfidh, tahfidh, tahfidh online madrasa. Yetu masomo ni bulbul, mudiri yumo Abu Mahir, elimu imo ilo jamii, ni tahafidhi ilo kamil. Zako pongezi twakupatia, mkurugenzi kutuletea, ni tahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, ni tahafidhi nambari wani. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, ni tahafidhi nambari wani. Tahfidhi madrasa ni madrasa njema, imefungua kurasa, twende hima na kusoma. Hiki ni kipya kitasa na mlango wa chuma, acheni vya kwenu visa, tahfidhi iko vyema. Alilmu nurun bihi larwahu mushriqatu waljahlu narun biha larwahu tahtariqu. Waj'al madarikaka fil ilmi muttasi'an tablugh bihi almajda fi dunya wa fil qidami. Alilmu yurfa'u manzilata al-insan wa yuzayyinuhu baina al-akhlaqi wa zaman. Fatlubhu fi.